Kumekuwa na maswali mengi sana kwa wananchi. Yani wananchi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana ya kwamba kwa nini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameonekana kuleta zengwe kwa wamachinga na kufikia hatua ya kuwaondoa kwa nguvu, hatimaye kubomoa vibanda vyao na kuwatimua kwa nguvu, ila hajachukuliwa hatua yoyote. Tukizingatia ya kwamba wakati wa utawala wa Rais JPM haya mambo hayakuwepo, na zaidi JPM alizingatia sana suala la wamachinga na aliwapatia kipaumbele, na mpaka alifikia hatua ya kuweza kuwatengenezea vitambulisho ili kusudi kuweza kuwasaidia waweze kufanya biashara zao vizuri kabisa na waweze kujipatia kipato. Na ilifikia hatua akatoa maelekezo kabisa, na Rais Samia pia alikuwepo siku ambayo Rais JPM alikuwa anatoa maelekezo kuhusiana na wamachinga, na ninanukuu ya kwamba aliweza kusema ya kwamba wamachinga wasinyanyaswe, kama wanahamishwa basi wahamishwe kwa utaratibu mzuri, wahamishwe kwa utaratibu ambao watengenezewe mazingira kwanza, then wahamishwe. Sasa wananchi bado wamezidi kuwa na maswali mengi sana, hasa wamachinga, ya kwamba kwa nini Rais Samia hajamtumbua Amos Makalla, huyu mkuu wa mkoa wa Dar, wakati pia kuna kipindi ambacho kwa mfano tukichukulia mfano ya kwamba huyu mkuu wa mkoa wa Mwanza Chalamila alivyosema tu ya kwamba njooni mpokee Rais Samia kwa mabango mengi, hata kama ni ya matusi na nini na nini, njooni tu, akatumbuliwa. Yani kauli hiyo tu ikasababisha Chalamila akatumbuliwa na akaondolewa katika nafasi ya kuwa mkoa. Lakini alichokifanya Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar, hajatumbuliwa. Hii unaizungumziaje?
Mimi kwangu mimi hapo naona kwanza mkuu wa mkoa anawakosea heshima walipa kodi wa hii nchi.
Naam.
Unaona? Hawa walipa kodi ambao ni wa machinga, nadhani kabla hayati JPM hajawa buriani, nadhani kuna mikakati ambayo aliwawekea wote hao, na hawa ambao sasa hivi leo hii ndo wakuu wa mikoa akiwemo Mama Samia, kipindi hicho alikuwa ni makamu wa rais.
Naam.
Unaona, yote yale ambayo alikuwa ameagiza, mpaka leo kila mmoja anaelewa, lakini ni ukiukwaji wa zile ule utaratibu, ule utaratibu ambao mwenzake alikwisha kuonyesha njia
Utaratibu. Na kuandaa njia.
na kuandaa njia, kwa sababu kila kitu kilikuwa wazi. Unaona, kila kitu kilikuwa wazi ambacho yeye mwenyewe pia na yeye angekifuata, angefuata hizo nyayo, angefuata hizo nyayo za mwenzake aliyekwisha tangulia ambao sasa hivi Mungu alishamuita. Unaona. Kwa hiyo mimi naona kwamba wanachokifanya sasa hivi ni kuwakosea wananchi. Ni kuwakosea wananchi ambao ni walio wengi wanafanya shughuli zao ndogo ndogo, wangewatafutia sehemu ambayo ni sehemu ambayo sio ya kukurupuka kwamba leo wanakurupuka yani tuseme ni kama kukurupuka huko, kwa sababu wewe uweze ukamtoa mtu from nowhere ukampeleka sehemu nyingine, na wakati huo wenyewe walikuwa wameshaaminishwa kwamba hii sehemu inatakiwa ifanyeje, wafanyiepo kazi ambayo itawapatia kipato cha kuwasaidia, kusaidia familia zao na wenyewe pia. Unaona. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, wote wawili, si mkuu wa mkoa si mheshimiwa rais, Wanawakosea wananchi wao. Cha msingi kinachotakiwa waendane na vile na zile zama ambazo la JPM alikuwa anazitumia. Kwa namna hiyo mpaka sasa hivi wanakosa imani na serikali iliyopo madarakani.
Au wanaonekana kana kwamba hawalipi kodi.
Kodi zinalipwa. Nini maana ya vitambulisho? Vile vitambulisho maana yake ukija kuangalia kwa mwaka walikuwa na kwa mwaka nadhani wanatoa kama kwa kila mmoja anatoa shilingi 12,000. Unaona? Sasa ukija kuzikusanya hizo labda 12,000 kwa watu labda 20,000 labda kwa mkoa mmoja, ni hela nyingi sana.
Nyingi sana, nyingi sana.
Unaona? Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anatakiwa atumie busara na uweredi ambao wananchi watamsikiliza na kuweza kufanya shughuli zao za kila siku. Tumeelewana?
Lakini hapa inasemekana ya kwamba muundo ama ule mfumo wa vitambulisho umezimwa, yani hautumiki kwa sasa hivi kwa upande wa machinga. Sijui hili swala kwa upande wako pia unaliwekaje?
Mimi ili swala la vitambulisho ni kama kwa sasa hivi ni kama yani vipo kama kimvuli, na ndo maana wanafanya figisu figisu kwa ajili ya kuwaondoa ili waweze waende sehemu nyingine waweze kuwaumiza kwa ajili ya kutoa kodi kubwa na kuweza kuwaumiza zaidi sana yani. Unaona? Kwa hiyo sasa ambacho mimi nachokishauri ni kwamba watafute utaratibu mwingine ambao wanaweza kuwasaidia wananchi, ili wananchi ambao ni mamachinga, unaona, ili waweze kufanya shughuli zao kwa amani, jinsi walivyokuwa wanafanya mwanzoni ambapo alikuwepo Rais JPM, unaona.
Wanafanya mwanzo.
Kwa hiyo wawatendee tu wananchi haki.
Lakini kumekuwa na maoni ya wahanga hawa wa machinga kwamba wengine walikuwa wanatamani Rais Samia aweze kufanya maamuzi ya kuweza kumuondoa Amos Makalla katika nafasi ya ukuu wa mkoa hapo jijini Dar es Salaam. Kwa upande wako unahisi labda pengine wananchi ni vyema kusikilizwa ili kusudi watendewe kile ambacho wanatamani kutendewa na rais wao, kwa maana kwamba rais aweze kumuondoa mkuu wa mkoa wa Dar ili kusudi aweze kuweka mtu ambaye anaweza kuendana na kero za wananchi?
Ni kweli kama nilivyokwisha sema kwamba inatakiwa watumie busara fulani, kwa sababu kuna mkuu wa mkoa ambaye alikuwepo kipindi cha JPM, ambaye alikuwa ni nani, Paul Makonda.
Paul Makonda.
Paul Makonda aliweza kufanya kazi yake vizuri, na wananchi walimpenda alitumia nguvu zake nyingi sana. Nadhani angeiga, kuna mkuu wa wilaya nadhani wa Morogoro. Nadhani alijaribu kuonyesha njia moja fulani ambayo iliwasaidia wamachinga. Alijaribu kutumia gharama yake kubwa, ambayo mpaka sasa hivi leo hii kila mwezi anakatwa a lot of money kwa ajili ya hawa mamachinga.
Naam.
Alienda akawajengea vibanda vingi sana.
Ambao viko stable na ambao viko katika mazingira mazuri kabisa.
Unaona. Kwa hiyo sasa hili swala ni bora mkuu wa mkoa kama ameshindwa, ni bora aachie tu ngazi, alafu rais na atumie busara, aangalie wananchi wanalalamika, wanalalamika namna gani? Wanalalamika kila siku. Swala la mamachinga limekuwa mamachinga.
Hawa ni binadamu kama binadamu wengine wanatafuta riziki za kila siku ambazo zinaweza zikakizi mahitaji ya familia zao.
Kabisa.
Kuna watu wapo wanasomesha, kuna watu wengine wanatafuta pesa kwa ajili ya kuendeleza maendeleo yao ya kila siku. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Rais aliangalie kwa usawa kabisa,
Kwa jicho la tatu.
kwa jicho la tatu.
Okay. Asante. Na mtazamaji, hapa tulikuwa tunazungumza kuhusiana na suala zima la wananchi kuweza kumuomba Rais Samia kuweza kumuondoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Haya ni maoni ya wananchi kutoka huko katika sehemu mbalimbali ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa tunakuachia wewe pia uweze kutoa maoni yako hapo chini, unaweza ukatuachia kwenye upande wa comment section kuhusiana na suala hili ambalo wananchi wamemtaka Rais Samia aweze kumuondoa madarakani ama katika nafasi aliyopo huyo mkuu wa mkoa wa Dar ambaye ni Amos Makalla. Asante sana pia kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.